Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: kuongezeka kwa mashambulizi ya kivita nchini Ukraine kwaweka maisha ya watoto rehani, UNICEF yapata wasiwasi. Umoja wa Mataifa waendelea kuratibu misaada ya kibinadamu nchini Madagascar baada ya mfululizo wa vimbunga. Na leo katika mashinani tutasikia ndoto za mkimbizi wa Syria kuibadili nchi yake. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 24 mwezi Februari mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema linatiwa wasiwasi mkubwa kutokana na kuongezeka kwa mashambulizi yaliyoanza nchini Ukraine ambayo yanatoa tishio kubwa kwa maisha na ustawi wa watoto milioni 7.5 nchini humo. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kupitia taarifa yake iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine M. Russell amesema milio ya silaha nzito nzito kwenye mstari wa makabiliano tayari imeharibu miundombinu muhimu ya maji na vifaa vya elimu katika siku za hivi karibuni. Endapo mapigano hayatopungua hivi karibuni, basi makumi ya maelfu ya familia zinaweza kulazimika kuyahama makazi yao na hivyo kuzidisha mahitaji ya kibinadamu. Ameongeza kuwa UNICEF inafanya kazi kote mashariki mwa Ukraine kuongeza programu za kuokoa maisha kwa watoto. Hii ni pamoja na kusafirisha huduma ya dharura ya maji salama kwenye maeneo yenye migogoro, vifaa muhimu vya afya, elimu na usafi kwa jamii zilizo karibu na mstari wa makabiliano na kufanya kazi na manispaa ili kuhakikisha kuna msaada wa haraka kwa watoto na familia zinazohitaji. Timu za UNICEF za kuhamahama pia zinasaidia huduma ya kisaikolojia kwa watoto walioathirika na ukosefu wa usalama kwa muda mrefu. Mashirika mengine pia ya Umoja wa Mataifa likiwemo la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA yako tayari kuendelea kuisaidia jamii ya Ukraine inayoathirika na mashambulizi hayo. Mratibu mkazi wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Ukraine, Osnat Lubrani, leo amesema, tunapojaribu kuelewa kinachoendelea hivi sasa katika sehemu mbalimbali nchini Ukraine, nataka kueleza mshikano wetu na watu wa Ukraine. Umoja wa Mataifa na washirika wetu wa kibinadamu wamejitolea kukaa hapa na kutoa msaada. Tuko hapa kuwasaidia watu waliochoshwa na migogoro ya miaka mingi na tuko tayari kuchukua hatua endapo kutakuwa na ongezeko lolote la mahitaji ya kibinadamu.
Na sasa tuelekee barani Afrika. Kwa kipindi cha mwezi mmoja tu, nchi ya Madagascar imekabiliwa na vimbunga vinne. Jumanne iliyopita kimbunga Emnati kiliathiri maeneo yale yale yaliyoathirika na kimbunga Batsirai na kuwafurusha makwao maelfu ya watu. Umoja wa Mataifa unashirikiana na wadau wa kibinadamu na serikali ya Madagascar kuwasaidia wale wanaohitaji misaada ya dharura. Vilevile Umoja wa Mataifa umetuma pia timu ya dharura ya kuratibu na kutathmini majanga UNDAC ikiweka pamoja wataalamu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA na asasi zisizo za kiserikali. Priscilla Lecomte, afisa mawasiliano aliyeambatana na timu hiyo, amezungumza na mmoja wa wataalamu hao.
Kwa majina naitwa Mohamed Harith, mtaalamu wa data na mchora ramani kwenye ofisi ya Umoja wa Mataifa almaarufu OCHA. Tuko hapa kisiwani Madagascar kuwasaidia ndugu zetu ambao wamekumbwa na athari za kianga nazo za kimbunga hasusan. Miezi miwili iliyopita wamekumbwa na kisusa cha Ana na kimbunga cha jina Batsirai na kimbunga cha Emnati maeneo ya mashariki ya kisiwa hicho. Takriban wanafunzi 130,000 wamekosa kwenda shuleni ikiwa darasa zao zimeathirika au zikitumiwa kama mahali mbadala pa kuweka watu ambao wamepoteza makazi.
Kazi yako hasa unafanya nini?
Kazi yangu ni kuwasaidia shirika la kupambana na majanga la nchi ya Madagascar kupata takwimu kamili ama takwimu mzuri ambazo watu wameathirika ni watu gani, ni wapi, na pia kujua kuwa mikakati kabambe imewekwa kuwasaidia wale waathirika kupata msaada. Na tunashirikiana pia na zetu kwenye mashirika ya kibinadamu na pia hususan kwenye serikali kuhakikisha kuwa mikakati, vifaa na msaada utakuwa pale wakati unapotarajiwa na hutachelewa na utakuwa ni wenye kuleta Kupunguza athari za majanga haya.
Hebu tuambie wenzetu wenyewe wako pale mashariki mwa Madagascar wamechukua hatua gani au wamechukua maandalizi gani? Mnawasiliana nao?
Wenzetu ambao wako huko mashariki mwa Madagascar tumewatumia ramani ambapo jamii zinaishi na jamii ambazo ziko katika hali pakubwa kuathirika ziko mahala gani. Tunawatumia ramani, tunawatumia na aina zingine za teknolojia na pia mawasiliano kuhakikisha kuwa watu wamepata msaada unaostahili na kwa kipindi kinachohitajika.
Shukran sana.
Asante.
Punde katika mashinani tutamsikia binti mkimbizi wa Syria aliye katika kambi ya wakimbizi nchini Jordan na ndoto za kubadili mwonekano wa nchi yake. Baki nami tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Kikosi cha tano cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania TANBAT 5 kinachohudumu katika mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR MINUSCA kimeyatumia maadhimisho ya wiki ya elimu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati kuendelea kujenga uhusiano mwema na jamii. Meja Asia Hussein ni afisa habari wa kikosi hicho na hii ni taarifa yake.
Ni sherehe za maadhimisho ya wiki ya elimu zilizofanyika Bahari Berati mkoa wa Mambere Kadei hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Sherehe hizo zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Mambere Kadei, wazazi, walimu, wanafunzi na wawakilishi wa MINUSCA pamoja na kikosi cha tano cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania TANBAT 5. Lengo la sherehe hizo ni kuhamasisha jamii juu ya umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya nchi yao. Kwa kutambua umuhimu wa elimu, TANBAT 5 ikaona ni vyema kujumuika na jamii katika siku hii adhimu na kukabidhi zawadi mbalimbali ikiwa ni mchango wao katika maadhimisho hayo. Pia katika sherehe hiyo, TANBAT 5 ilitoa huduma ya matibabu uwanjani hapo. Sherehe hizo zilipambwa na michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu uliochezwa na wanafunzi wa kike wa shule za msingi pamoja na maonyesho ya ngoma zilizochezwa na kikundi cha utamaduni cha TANBAT 5. Kutokana na ushiriki wa TANBAT 5 katika sherehe hizo ulimpa nafasi mwakilishi wa afisa uhusiano wa TANBAT 5 Captain Frank Machago Machera kuelezea wiki ya elimu kwa namna ilivyofana.
Wananchi wa Berberati kwa kuweza kuona kwamba na sisi tunafaa kushiriki katika masuala mazima ya elimu. Kama unavyojua, elimu ndio ufunguo wa maisha na hakuna nchi inaweza ikaendelea pasipokuwa na elimu. Lakini pia elimu hii inaanzia kwa ngazi ya watoto wadogo na kuendelea. Hivyo basi, mimi napenda kuizungumzia wiki ya elimu kwa Jamhuri ya Afrika ya Kati kwamba imefana na imekuwa ni hamasa kubwa, na hasa kwa upande wetu sisi Tanzbat 5, kwa kuliona hili tumeona tuje na changamoto walizonazo, lakini hatuwezi kuzimaliza zote. Tumejaribu kuwaletea baadhi ya misaada ikiwa ni pamoja na vitabu, madaftari, kalamu, chaki za kufundishia na vitu kama hivyo. Lakini pia tumeweza kuwahamasisha kwa kuonyesha michezo mbalimbali ili waweze kuona kwamba na sisi tuko ni sehemu ya jamii inayowazunguka. Na kama unavyojua ni jambo jema sisi kama wana Tanzbat kuendelea kudumisha ushirikiano huu ili basi waweze kutufurahia uwepo wetu na waweze kuwa na imani na MINUSCA kwa ujumla.
Huu ni mwendelezo wa vikosi vya Tanzania vinavyohudumu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati kushiriki katika matukio mbalimbali ya kijamii na kutoa sehemu ya walivyonavyo, lakini pia ni katika utekelezaji wa majukumu ya Umoja wa Mataifa MINUSCA katika jukumu la ulinzi wa raia. Kutoka katika uwanja wa Nakombo Bahari Berat hapa magharibi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, ni Meja Asia Hussein, afisa habari Tanbat 5.
Na sasa ni mashinani. Eman, binti mwenye umri wa miaka 17, mlemavu wa mguu na mkimbizi wa Syria anaishi katika kambi ya wakimbizi nchini Jordan, ana kipaji cha uchoraji na anaeleza ndoto yake ya kubadili mwonekano wa nchi yake.
Painting allows me to express what's inside of me.
Kuchora kunanipa uwezo wa kueleza kile kilichopo ndani yangu.
I have a goal, I have strength, I have determination.
Nina lengo, nina nguvu na nina dhamira imekaa katika kichwa changu na hakuna mtu anaweza kubadilisha.
It's stuck in my head and no one can change that. This one is about every person who has lost a part of themselves.
Picha hii ni kuhusu kila mtu ambaye amepoteza kiungo cha mwili wake. Nataka kuendelea kuchora, nataka kuendelea kujifunza ili niwafundishe wengine jinsi ya kuchora, jinsi ya kupata ujuzi na labda badala ya Syria kufunika na majivu na giza itafunikwa na rangi angavu.
I want to keep painting and learning more so that maybe instead of Syria being covered in ash and it will be covered in bright colors. In bright colors.
Kila la heri Eman katika kutimiza ndoto yako. Basi nami kufikia hapo sina la ziada. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.